Tajiri Fredi Vunja Bei. Jamani, kuna wageni, naomba attention kidogo, naomba attention. Vijana wetu wanaingia, Masha Manyonyo wanaingia baada ya kufanya surgery. Ndugu yangu upo vizuri? Ziwa limeisha kabisa, Masha limeisha.
Mzima. Naona leo uko na Lichi Mitindo.
Ziwa limeisha. Hongera
Una lipi la kuzungumza?
jamani, kwa wale mashabiki.
Sana Masha ameolewa, lakini leo tunamuona yuko na Chris Mziwanda. Kwa nini umekuja na Chris?
Mume wangu sio mtu wa vitu hivi, ndio maana nimekuja na kakangu Chris. Yeah.
Watu wanauliza sana ukaribu wako wewe na Masha. Tumekuona kwa anti, leo tunakuona kwa Lichi Mitindo. Kuna nini ambacho kinachoendelea kati yako wewe na Masha Love?
Ni marafiki, ni watu ambao tunafanya kazi pamoja.
Zai, shusheni mic basi.
Yeah, we are family. Yeah.
Watu wana judge sana, wanasema kwamba sasa hivi Masha huenda akawa penzi lake amelidondoshea kwako kwa sababu wewe ni mtu ambaye unapenda kulelewa.
Jiheshimu hapo hapo, stop kadi tatu.
Bana, no, bana, no, bana.
Ndugu mtangazaji, nitakupiga kichwa ambayo wewe usielewe. Mume wangu nampenda kuliko kitu chochote.
We.
Niko tayari niache hata kazi zangu nibaki tu na mume wangu.
Kwa nini hujaja na mume?
Huyu ni kakaangu. Mume wangu sio vitu vyake. Kwanza ni ustazi ana swali. Ametoka kazini amechoka. Hawezi kuwepo hapa. Unashindwa kujifikiria.
Masha leo ametumia kiasi gani cha fedha kuweza kupendeza kiasi hiki?
Ha? Afu leo sijatumia hela nyingi. Nimetumia milioni 100 tu.
Milioni?
Milioni 100 tu ambaye milioni 10 kanipa Vunja Bei.
We. Lichi, Mziwanda, kuna watu wanauliza sana kwa sababu leo umependeza sana.
Yeah.
Unafanya umbea mpaka unasahau
Kwanza hongera.
Thank you so much.
majina ya watu. Maana tena Chris Kawalichi.
Thank you so much.
Tunaona umependeza sana. Ni kiasi gani cha pesa ambacho umeweza kutumia?
Ndugu mtangazaji kamjojo.
Hapana, sijawahi kuzungumza eti gharama nazotumia kwenye mavazi, lakini nimetumia kiasi fulani.
Juzi niliona bwana kwenye ukurasa wako wa Instagram umeweza kumpost mwanao na ulikuwa sehemu fulani hivi mna enjoy na vitu kama hizo.
Sure. Sure. It's true.
Hebu tushare na sisi kidogo ile moment ilikuwaje?
Huwaga natokea mara kwa mara, sema ni vile tunakuwaga si expose mara nyingi moments ambazo mimi na yeye ninavyokuwaga naye pamoja, lakini yeah, nipo na mtoto wangu. Yeah.
Kuna watu wanauliza kwa nini haumposti mama mtoto wako? Kuna labda kuna matatizo ambayo yanaendelea.
Yupo, sema apendi tu nani nini publicity, apendi kuonekana onekana sana, ila yupo. Yeah.
Kwa hiyo tutarajie labda siku moja na wewe unaweza kukitengeneza. Mwanzo tulifahamu umefanya surgery, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba Masha umerudi kwenye muonekano wako wa kawaida.
Sidhani kama kuna hapo hapo. Ngoja kwanza, subiri. Watanzania wanatakiwa wakae wajue kwamba Masha ni bipolar, ni bino. Isitoshe mimi natafuta kula.
We,
Umenyelewa? Usitaki kuniambia maisha yangu mtandaoni ndio live niko hivyo. Sio kweli. Mimi natafuta kula, lakini kama watakuwa wamenichukia pia watakuwa wananikosea. Watakuwa wajue kwamba mimi natafuta kula, mimi natafuta ugali, sijasoma, nimeishia darasa la 4. Hebu niambie, kina Bi Masha wananiangalia mimi, nina familia yangu inaniangalia mimi. Umenyelewa? Maisha yangu nitaendeshaje maisha yangu bila ya kufanya kazi nikiwa sijasoma? Kwa sababu mpaka hata hapa nilipo kama nimetafuta idea yangu yani Tanzania nzima, dunia nzima, ninajivunia kuwa mwanamke ambaye mwenye maziwa Tanzania naitingisha jina mpaka wengine wanatokea. Unataka kusemaje?
Okay, Masha, bosi wako Nasibu nowadays, bosi wako Nasibu yuko South Africa na share moment nzuri na watoto wake.
Ha, unataka nikale wapi? Yaani wakae kwa kutulia. Kabisa.
Na Simba, unajua kwamba ni mtu ambaye ukimkubali. Hebu zungumzie hii moment.
Kiukweli kabisa, yani kwanza ananichosha Diamond. Maana kuna muda mwingine anataka kufa. Umenyelewa? Kwa sababu ana trend yeye na mke wake Zari. Ana ubabai bosi wangu kama unavyomjua. Si unanielewa?
Ana mbambamba.
Angalia vibutu vile alivyosuka. Sasa hivi ana fashion mpya, ile fashion inaifanya kama vile natetemeka. Jamani yule kaka atakuja kuniua siku moja. Maana yuko pambe, sina cha kukwambia. Muda wote analea, yuko na mtoto wake nani, huku yuko Tiffah, huku yule mwingine nani, Dylan. Dylan yuko naye pale na nani Tiffah yuko pale, utakunyambiaje?
Okay.
Okay, sawa. Nikikwambia Masha unafuatilia muziki, nikikwambia unitajie albamu yako bora kwa mwaka huu,
Albamu yangu bora ya Diamond kali sana.
kwani Diamond katoa albamu lini?
Sasa nyimbo zake yenyewe tu ni album. Sasa kaka yangu tena kuuliza. Nyimbo zake tu Diamond mwenyewe album moja tosha.
Sawa, Masha, tumeona kuna attack nyingi sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kati ya Harmonize pamoja na Diamond.
Album wanaita.
Harmonize alisema kwamba Diamond anatumia sana madawa ya kulevya. Wewe ni mtu wako wa karibu, una comment gani?
Nani kasema hivyo?
Harmonize.
Ambaye ni bosi wako hatimaye
Hayo madawa yana rangi gani? Maanake mniambie hayo madawa yana rangi gani?
Vunja bei, young billionaire.
Si hatufahamu.
Kaka una kimbelembele wewe.
Alafu
Mhm.
Ah, wewe ni kamjojo, huyu nimemuona.
umewekeza Simba,
Ana ukamjojo kwa mbali kidogo. Mimi hayo madawa nayajua.
alafu waulinzi.
Samahani, usinitafutie nikalala jela.
Hebu imagine
Muda huu.
Una comment gani kwa sababu Harmonize ameweza kumwataki mtu ambaye wewe ni shabiki
kijana kama huyu.
Yeye anakwambia Aristote,
yako kindakindaki.
na ni bosi wako, umesikia?
wanasema wewe ni chawa,
Bosi
Nini?
ni chawa. Nataka kuheshimisha watu wajue kama wewe kweli kama ni chawa
wako Harmonize ameweza kumwataki bosi wako Diamond Platnumz.
Yaani mimi na yule pale bipolar yake inapanda na kushuka.
oje. Kwa hiyo tarehe 20, tarehe 20
Si unanielewa?
Tunakutana wapi?
Hasa mtu kama yule ambaye bipolar yake inapanda na kushuka, mtu wa ndunje kama vile, sababu yule ni andunje.
Cypri Aristote.
Mtu nani tipatipa, msanii anaweza kwa tipatipa tetema. Mtu wewe ni kama kitunguu swaumu. Hem, niambie mimi na yeye hapa tunaweza tukasimama sasa hivi nani mrefu? Mimi na Andunje, nani mrefu? Hem, niambie. Yule tatizo ni kamjojo.
Neno lako moja tu kwa Harmonize, una lipi la kumwambia?
Mimi naweza nikamwambia aende shule akasome.
Unamwambia
Lakini alikuwa
Anatafuta watu wanawake huko ovyo ovyo, anajifanya wanawake zake.
una hakika gani kama sio mwanamke wake?
Tunajua sio mwanamke wake, sio mwanamke wake. Simu inaita,
Evidence please, evidence please.
jamani, MashaLove anapokea simu.
simu inaita. Sorry.
Je, ni macho matatu?
Natoa vibunda Mungu wangu.
Tunataka tufahamu ni macho matatu au ni
Sitaki tena nimegaidi. Nilitaka kupokea simu nimetoa vibunda.
Umeweza kuwa boss lady, mashallah.
Inatosha, twende kwa Lichi. Mbona mna ubabai?
bwana huyo ni
Kwa Lichi. Lichi amepambana sana jamani, toka alipotoka alikuwa na vitunguu swaumu mpaka sasa hivi mambo kama haya. Kuhusu ndoa Jackie na Lichi washaoana, nyinyi hamjui. Hivyo ndo mnachokosea.
Jabe, alafu ikafeli.
Alafu msimamia vinywaji awe DC Mwijaku, huwezi kufeli.
Sijakusikia unasemaje Mwijaku?
Msimamia vinywaji awe DC Mwijaku, huwezi kufeli
kwa tarehe 20, tarehe 20
Mbona hii mic inakatakata au ni sound cheap? Mbona mic sielewelewi?
kabisa.
Huu muziki siuelewelewi.
kama unaminya hivi.
Eh?
Wanaminya makusudi, ikija kwangu wanaminya.
Wewe unafikiri kwa nini wanaminya Mwijaku?
Bwana, niko na bwana harusi mtarajiwa Aristote. Ametupeleka huku, nawaambia alichokisema, msije mkatoa nyimbo, sijui nina movie yangu na video yangu na kiki yangu nifanye tarehe 20. Yaani subiri mpaka mwisho wa mwezi ndio ataachia. Unauliza taarabu Pemba tena, ndugu yangu akufa na kuzikana wewe. Haijalishi wewe, haijalishi we vipi.
Hivi mnajua Mwijaku anawachezea sana. Mwijaku ni shabiki namba 1 wa Diamond. Shabiki namba 1, tukutane tarehe 20. Surprise ni nyingi. Surprise ni nini? Ni nyingi.